Karibisha Pandani. Hii ndio Pandani, na Pandani ni jimbo mama kwa ushahidi kamili. Zanzibar ilipotaka kuingia ndani ya mfumo wa vyama vingi, in Zanzibar National Party, Zanzibar People's Party, kimoja kiti kitoka Pandani, viti viwili Pemba, kimoja kikatoka mkoani, kimoja kikatoka Pandani. Kwa maana hiyo jimbo la Pandani ni jimbo mama. Tujitahidini, tukijaliwa Bwana Mungu, kama alivyosema mama kwamba tusisikitike. Mimi na taarifa rasmi kwamba jimbo tulishinda, ndio jimbo tulishinda, lakini wajua viongozi wetu ni watu wa huruma. Sasa kama basi tuwanyime majimbo yote, hebu angalieni, angalia hiki kijimbo kimoja wafutie machozi. Lakini jimbo tulishinda na tulishinda, tulishinda. Kwa maana hiyo ni vijana wangu, ninachowaomba, atakayeingia ndani ya chama cha CCM asiwe mdanganyifu, aingie kama Saidina Omari alipotoka huku akaingia kwenye dini ya Kiislamu. Makafiri wasemaje? Mtume waliposikia adhana tu wasema huyo Omari kashasilimu huyo. Sasa na wewe ukiingia kwenye chama cha CCM usidanganye, kwa sababu ukidanganya katibu wajua kwa kumbe mzee wetu wa Pandani alidanganya. Jamani, nachowasisitiza kujitahidi sana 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 Chama cha Mapinduzi, ili serikali yetu Mwenyezi Mungu aijalie idumu, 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 idumu. Leo kuna sehemu sikidhani hapo kwamba zitafika barabara, kwa maana kote ya huko kuna barabara Waswahili wenda tu, ndugu zangu, ndio nani aliyefikiria kwamba kule kutafanywa barabara? Lakini leo wallahi mimi nasema sijui kama iko haja ya kukaa katibu tukaa. Mwalimu Nyerere alisema hivi, katiba si safu, iko haja ya kukaa kikao tukamwongeza muda Mwinyi.
Tuna imani na Dokta Mwinyi, oya oya, Dokta kweli we kweli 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 kweli, uhakika jamani, kweli kweli kweli, uongozi wake bora.
Jamani, kwa hayo machache naomba tukijaliwa halmashauri kuu ya taifa ikikaa, basi niseme sasa Mwinyi twamwongeza tena muda hii mambo ya katiba alisema na ni kweli katiba si safu, kisichobadilika ni kauli ya Mwenyezi Mungu pekee, lakini kauli yangu mimi na wewe inabadilika. Kwa nini tusibadilishe na tunakosa? Tumuongeze muda Mwinyi. Asanteni.